Leo kwa mkoa wa Arusha tulikuwa na matukio makubwa mawili. Kimsingi, tukio la kwanza lilikuwa ni kuwasilisha taarifa ya matokeo ya mtihani wa utamilifu. Tumezoea sana kusema mtihani wa moko, ambapo tumewasilisha matokeo na kuweka bayana nini kinatakiwa kufanyika, na hii yote ni juhudi ya maandalizi kuelekea katika mtihani wa taifa. Kwa hiyo tumewasilisha matokeo ya mtihani wa utamilifu darasa la 7 ambapo ufaulu umekuwa asilimia 79.17. Na sisi kama mkoa tumeweka target yetu kwamba katika mitihani ya taifa yote ufaulu uwe asilimia 95. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tumerudi nyuma kwa kiasi fulani. Kwa hiyo sisi kama mkoa tunapanga sasa mikakati ili tuweze kuwafikia wanafunzi kadri ya yale ambayo malengo tumeweka kitaifa yaweze kufikiwa. Kwa hiyo hii ni tathmini ambayo imefanyika kama kutaka kujua kwa hatua za awali wanafunzi wetu na walimu wetu wameandaliwa vipi kuelekea katika mitihani ya taifa. Kwa hiyo hii tunaichukulia kama nyenzo, kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama nyenzo ya kufanyia kazi. Tumewasilisha upande wa kidato cha 4, tumeona ufaulu umeenda asilimia 77.76, nayo unakuta kwamba iko nyuma ya yale matarajio yetu ambayo tulikuwa tumeyafanya. Na kama mtakumbuka pia tumewasilisha idadi ya wanafunzi 10 bora katika mitihani yote miwili, lakini wanafunzi pia duni, shule 10 bora, shule 10 duni. Tusingependa kuzitaja hapa kwa sababu ni mtihani tu wa upimaji, lakini lengo tuweze kujua ni namna gani shule hizi tutazifuatilia kila mmoja. Wale wanafunzi ambao wameonekana ni wanafunzi bora, lengo letu sisi tunataka tuwatengeneze waendelee katika utaratibu huo ili waje watokee hata kwenye mitihani ya taifa, tuwe na wanafunzi bora katika masomo yao mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio kitu cha kwanza tumekifanya. Katika mitihani yote wa darasa la 7 na mtihani wa kidato cha 4, halmashauri yetu ya jiji la Arusha ndio imeibuka kinara zaidi, kwa maana kwamba kwa mtihani wa kidato wa darasa la 7 wameweza kupata asilimia 88.4. Kwa hiyo unakuta wamefuata hivyo, imefuata halmashauri ya Monduli, yes, imefuata Arusha DC, imefuata Meru, lakini halmashauri yetu ya Ngorongoro imekuwa ya mwisho. Lakini narudia kusema kwamba hii ni tathmini ili iweze kutupa mwanga sisi tunavyofanya ufuatiliaji, tuweze kujua tunashughulika na halmashauri na walimu, labda pia na wanafunzi, na aina ya ufundishaji wetu unakuwa wa aina gani, ili tuweze kufika lengo lile linalokusudiwa. Kwa ukiangalia hata kwenye mtihani wa kidato cha 4 bado unakuta halmashauri hizo hizo ndio zimeweza kuongoza vizuri zaidi.
Kwetu sisi wilaya ya Ngorongoro limekuwa ni jambo moja la msingi sana. Kwanza imekuwa ni tathmini nzuri ya kujitathmini. La kwanza, wafugaji wengi walikuwa wapeleki watoto shule, lakini kwa sasa angalau tumeweza kupunguza ile idadi kubwa ya shule ambazo walikuwa watoto kabisa waendi shule. Kwa sasa hata ufaulu unapanda. Ni tofauti na awali ambapo watoto wakati wote walikuwa wanakwenda kuchunga ng'ombe, kuchunga mifugo, kwenda nini. Lakini kilichofanyika ni kupandisha idadi ya wanafunzi wengi ambao wamekwenda hata wameweza kufanya hiyo mitihani. Kwetu sisi tunasema ni sehemu ya mafanikio kubwa. Lakini kikubwa na cha msingi sasa ni kuhakikisha kuziondoa sasa kabisa zile shule ambazo ziko katika hali duni ili ziende kwenye performance, kwa sababu kwa sasa kulikuwa hakuna performance kabisa. Lakini kwa sasa kuna performance, lakini performance bado haijafikia katika level ile ambayo tunahitaji. Kwa hiyo mimi ninaamini baada ya tathmini hii tutaenda kukaa vizuri na walimu, tutakaa na wazazi, tutakaa na wanafunzi kuendelea kuwaonyesha umuhimu wa elimu na ni namna gani tunaweza tukatoka hapo tulipo tukapanda zaidi. Tumepanda, lakini tunataka tupande zaidi ya hapo, kwa sababu wafugaji walikuwa hawataki kabisa shule, lakini kwa sasa na sisi tunaingia kwenye ushindani wa kufananishwa. Kwa hiyo mimi naona ni sehemu ya mafanikio na inatusaidia kujitathmini kwenye mitihani sasa inayokuja. Tu perform namna gani? Kwa mfano, mwaka jana tulifaulu darasa la saba walifanya vizuri sana, sekondari hawakufanya vizuri. Lakini ukija kwenye tathmini ya sasa, sekondari wamefanya vizuri sana, darasa la saba panaonekana bado hawajafanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa tunaenda kufanyia tathmini wapi tufanye nini ili kuwe na mafanikio makubwa zaidi ya kielimu.
Unapoambiwa shule zako nyingi ni dhaifu au shule zako zikatajwa kwenye kundi la dhaifu, kwa muda huu tunachokitegemea kama mtu makini, kama timu makini ya wilaya, mtachukua orodha hii, mtaenda kukaa na nyinyi mnaenda kukaa na sisi tutafuatilia. Je, mmekaa? Na mimi nitaomba, naelekeza wakuu wa wilaya na wakurugenzi, kiwe kikao cha siku nzima kutafsiri, kutathmini na kutafsiri hii dokumenti tu, wala kusiwe na ajenda nyingine, kwa sababu hiki ndio kioo cha safari tunayokwenda.